Leo mmeniwekea ngumu, lazima tuko ndani.
Kwanza hii kitu tumefunika.
Hapa na iko squeeze. Iko squeeze sana.
Tambara nyingi, tambara zikosekane.
Alafu
Maji nyingi.
Cheated on ama mwanaume wako games?
Minute one, The
It's a question. Ina prefer mwanaume akucheat ama akue, unajua my man addiction yake ni game. Yaani mwanaume wako usipopata kwa nyumba, ujue ako kwa mpira. How can you say about that?
Okay, niko neutral. But yeah, niko neutral, but cheating is a no. Afadhali game.
Afadhali game. So una agree.
Venye nimesema, first of all, I'm a big supporter of game. Yeah. So men are
So what offends you if kama this is bad, it doesn't give you time?
They do concentrate sana kwanza kwa video. They do concentrate sana. Hiyo time wanapigana na like wamevaa ka fulani, like ni kama for their own world. So they do concentrate sana sana sana. But over cheating, I prefer games.
So, Mr. Man, you see, unaona mahali mnachangamsha na mahali mnaangusha kidogo. Unaona girl child ana complain. What's your take on that? What
For us men, game is everything. Yes.
I know.
Game is everything.
Kwanza sasa hivi mko, wewe uko ama bado uko kwa game?
Game is everything. Just imagine today.
Uko ama hauko kwanza, timu yako iko bado?
Tuko tunacheza leo.
Mechi imebaki ngapi?
I think today is Liverpool versus Aston Villa, right? Yeah. Final today. Gaming is everything, my friend.
Lakini sasa mimi niko na swali. Gaming is everything. What about the woman of your life? Kwa sababu mwisho wa siku bottom line ni ama wewe utaoa Aston Villa?
Yeah, yes.
Exactly. So what can you say about, do you think you guys are so distracted when it comes to games?
For me, that depends. Different people are organize themselves differently, like different things. But for me personally, siwezi kosa game. Siwezi kosa game. Mama atakiwa muda wake, sawa. But game lazima tuende.
So guys, let's start there. Alafu wewe uniulize kwa comment section. Unaona nani ako right? Is it the lady or the man? For me, I'm going to be neutral. Tunataka muda wetu and also we want men to enjoy what they love.
You see? You see?
Nice.
No, kuna marashi za men zinanukia.
Hatukulwi, tunakula.
What if nikitaka kukula mimi?
Eh?
Unatusikia?
Oh my God. Wewe mnajianika
No, kuna lolo za men.
What do you mean?
Ziko fiti. Lolo kwanza.
Hata imagine kule kuna chumvi chumvi.
What?
Amesema anaenda kuoga.
You know, mchana tuna hustle, mchana tuna hustle.
Wallahi. Hiyo ndio sasa jasho unaongelelea. Achana jasho ya sweat ya
Sasa shida si shidi na wewe mchana.
Kwani jasho si ni jasho ama kuna aina ya jasho?
Sisi kuna jasho
Ah, we. Kuna jasho ya kutoka kulala, my friend. Hiyo ni mbaya.
Kuna jasho ya
Hiyo ni mbaya.
Hiyo mbao ndo mwanaume afaa anuke sasa.
Jaribu, tujaribu
Kwani sisi tunasubiri setup?
Nyinyi tulieni.
Ah, wacha waongee.
My friend, we are discussing intimate matters here concerning the boy child.
Huyo amesema men mnafaa kujipaka mafuta na mnafaa kujipaka marashi.
Nani anasema hivyo?
At least once in a day.
Fani.
Mimi kuna nini niliona?
Nani aogi?
Kuna TikTok niliona. Kuna TikTok niliona.
Matatu. Anaonyesha ananuka.
Wewe una uhakika gani ya kuoga?
Anakaa vizuri.
Wote wanataja.
Wow, oya, mbona baba. Wewe.
Nilikuwa na unajua kuna venye men wameumbwa.
Ukioga unatingika kama unajianika nje.
Naweza jianika hata nje.
Kama they don't take care of themselves.
Eh,
Mombasa hii ukishaoga unaenda nje unakaa unakauka
Kwanza hii Mombasa. Nikuulize, Mombasa na hii joto unaoga unajipanguza nini?
Unaenda rooftop ama
Unajipanguza nini?
Men wameumbwa very very beautiful.
Hakuna kukula. Hii haina kadi.
You don't want to cherish that.
Hii kamera haina kadi.
Kitu tunaendelea kucherish.
Haina sasa wameruka. Yaani watu
Lakini
We are waiting for those cards. Excuse you.
Zengine.
You don't want what?
They
What? You give me what?
Ati kuoga
You can't.
But the female cannot
na kupiga debe.
Simpigie bwana.
your brother cannot. Eh? Oh.
Sasa kwani wewe pia unaenda kunoka?
That's why women wear makeup. Kwa sababu men we are physically
Kukula kwa macho ni lazima.
So madam
attracted.
Kukula sasa nani hiyo sasa ni bahati mbaya.
uko na makeup.
Kwa nini unavaa kichwa kubana?
Sasa basi mbona unaoa mtu mwenye hana?
Na kwa macho hujakula.
Ha?
Mbona unaoa mtu mwenye hana?
Kwa sababu a zebra was beautiful, but the donkey was the one taken at home.
Si basi oa mtu mwenye ako nayo ukuwe nao kwa nyumba. We hapana, you are supporting cheating, polygamy.
Ah, no.
Mimi hiyo ndio kitu najaribu kusupport.
I have a question.
Fanya BBL.
Me, I'm supporting cheating.
Basi si uoe mkuwe wawili.
What's your favorite? Unapenda chakula gani?
Mimi kama naishi vizuri mimi niko sawa.
Unaweza ikula kila siku.
Hata ukileta wawili.
Kweli mi niko na hao.
Ache, fanye favor, songe mbele kidogo.
Kula kila siku ikisaviwa different.
Ah, mbele mbele.
Hii light.
Unapenda nini?
So utaki mboga kila siku.
Unapenda chapati ama haupendi chapati?
Napenda chapati.
What's wrong?
Can you eat it every day?
As long as it is served different. Tuelewane.
Different na nini?
You can eat it every day.
Leo naikula kwa kitanda.
You can eat it every
Kila siku kitanda, kitanda.
Labda
It's
Kamera kila mtu yuko sawa.
Feeling.
Yeah.
set.
Haina meno kwanza, lakini haina meno.
Utakuwa hapo.
Hi guys, welcome to our podcast Unfiltered with Veronica, whereby we get to discuss who, why, and which. But before kwanza tuanze, today we have amazing guests over here. Na tuko na few points that we would like to discuss. Na hizi points ni zile ambazo kabla tujaendelea, kwanza I have beautiful guests over here. I have my friend Achieng and my brother Mo. Mko salama?
Sawa sana.
Naona mumejipa. And we will start from there.
Hi guys, naitwa Aurelia Achieng. I love script writing. So saizi venye nimeitwa hii podcast, I'm very happy because it's all about, if it's anything, I'm here to say anything to oppose it. So I'm happy to be here.
Eh.
Thank you so much, V, for inviting me.
Uchunge usikose bwana, manake ukiopozi wanaume sana wanaweza kulenga. Ehe, my brother, you can tell us more about yourself.
Yeah, I'm Mohammed. I'm a part-time student in the University of Nairobi.
Okay, that's nice. So, according to our podcast today, the main topic, tumekuja tumeona kuna vitu vingi vinafanyika katika game.
Asiwe lazima, lazima, lazima tuangalie game.
Lazima, lazima. Okay.
Eh, iko hivyo.
Okay, na wewe unaona?
Nyote mtakuwa na furaha. Mostly hivyo ndo watu wanawatch. Mimi hata kama like we follow western culture sana, unapatanga like our western culture, like unapatanga wengi wako ndani ya nyumba. Our culture inatudestroy sisi kama mental health yetu inatudestroy sana. Watu wanajinyonga hapa nje.
On a personal level, on a personal level, very personal, please take note of this.
Yes.
Boy child ana naweza sema maybe tukae na mama chini tupange hivi, sitaki hii nini, maybe nipunguze. Lakini story ya mimi nilete mbogi kwa nyumba yangu. Mafisi wako huko nje, siwezi risk.
Sasa unaweza semaje sasa?
Ah, siwezi risk.